Ya siasa, ana siasa watatuonyesha mambo. Na mimi nataka nizindue chama yangu. Chama yenyewe itakuwa ina chama cha Wash Wash. Mimi mwenyewe nataka nikuwe chairman. Alafu nichague Alu kama running mate wangu. Sasa vizuri tena tupange ground. Nipigie Alu simu kwanza. Ah, acha nipigie mheshimiwa president wangu atakuwa nini? Kalonzo Msyoka. Nimpigie simu. Halo Mheshimiwa Kalonzo Msyoka. Yes, unaongea na Wamunyambi. Yes. Nataka kuzindua chama yangu cha Wash Wash. Na niko na wewe, tuko na wewe mbaya mbaya mpaka kwa debe. Yes. Usiende Azimio. Usiende Azimio. Yes, huko tunaona watu wanazimia zimia. Yes. Umetoka Ukraine. Yeah, very good. Lakini nilikuwa nasikia viongozi wengine wanasema, viongozi wa Wiper wanasema urudi Azimio.
Hey.
Yes. Yeah, sawa. Umetoka Ukraine, umefika vizuri. Yes, hata ndio nilikuwa nataka kupeleka hizi nini stakabadhi zangu kwa IEBC. Naongea na Kalonzo. Yes. Nataka nipeleke kwa nini IEBC wa sign to sign ni sign kama mimi nataka nisimame kama governor. Yes. Ground iko sawa, ground iko sawa. Amesema Wiper ndio inaenda kuchukua hii nini serikali. Running mate wangu najua anaitwa Alu. Hata amefika. Yes. Haya, sawa sawa. Wait 5 minutes. I will call you, mheshimiwa. Yeah, thank you, thank you. Yeah, it's all right. It's all right. Fine, fine. Yeah. Yes.
Yes, baba.
Ai, habari yako Alu?
Salama sana mimi.
Ah, umefanya vizuri kukuja. Yes.
No, ulikuwa unaongea na mheshimiwa.
Yeah, nimekuwa naongea, in fact nimekuwa naongea na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Msyoka. Ameniambia haendi Azimio tena.
Ah,
Ameniambia ako kwa debe.
ya, ako kwa debe.
Yes, na amesema tupange kampeni za Uasin Gishu.
Aha.
Yeah, cause actually anaenda kuwini kitu.
Ai.
Anaenda kuwini kitu asubuhi na mapema.
Na ulijuaje? Unajua watu ni wengi sahi wako nimepata wengine sahi. Acha nikwambie. Niko na data kidogo.
Yes.
Nimetoka hii kijiji, nimetoka hii kijiji inaitwa kijiji chini.
Kijiji chini hapo.
Hapa si unajua hapo?
Hapo juu hapo.
Si unajua watu.
Karibu kwa hiyo damu hapo. Basi.
So nikaenda tu vile nilikuwa napita hivi nikasikia mwingine anasema, "Bwana, siwezi piga kura. Kura yangu ni siri yangu."
Amesema actually hawezi piga kura.
Hawezi piga. Sijui sasa nani atatusupport.
So unajua the big problem that Kenya are facing too ni about the risk of nini economy.
Economy iko high.
Uchumi wakati imepanda, tunaona wananchi wameanza kuna wengi wanasema watapiga kura.
Aya, sawa. Kama
Lakini kitu yenye ningependa kuambia Alu, wacha kusikiliza maneno ya watu.
Unajua hiyo imenipea wasiwasi kabisa.
Actually kitu yenye nakwambia, IEBC imesema kampeni imeanza rasmi.
Imeanza rasmi.
Ilianza rasmi Jumapili na mpaka tarehe, tuseme tarehe 31 nini mwezi wa 7 ndio itasimama.
Ndio itasimamishwa.
Ya, na saa hii Alu, wacha kusikiliza maneno ya watu. Sisi tunataka tuende moja kwa moja mpaka kwa ground.
Ah, hiyo ilikuwa imenipea wasiwasi bwana.
Yeah, cause lazima lazima lazima.
Tuambiaje watu kama hao sasa?
Sasa kitu yenye tunaweza waambia, tupeleke sera zetu, tuwaambie Tumeongea na Mheshimiwa Kalonzo Msyoka, amesema anaenda kwa debe. Na akienda kwa debe tarehe 9 akiapishwa, vitu zote zinarudi chini. Yeah.
Na wewe kama gavana, vile hii vitu imepanda juu, umechukua hatua gani?
Actually kuna chama ambayo nimezindua inaitwa chama cha Wash Wash.
Ah, sasa itabidi utauoshe hiyo nini?
Agenda ni kuosha vijana wenye waogi. Umenipata?
Nimekupata.
Vijana wenye waogi tunahakikisha na kwanza kitu ya kunini ya kufurahisha kabisa, wewe ndio running mate wangu. Wewe ndio running mate wangu.
Asante sana.
Tunafanya niwe kazi. Na nataka utafute vijana uweke kwa area.
Lakini
Vijana nguvu nguvu washike wenye waogi. Agenda number 2. Tunataka tuchukue wale wasichana wenye wanakula fare. Tuwaweke pamoja na wale vijana wenye watumia fare.
Na wenye wanatumianga hawa fair.
Na wasichana wenyewe wakae mahali pamoja.
Pamoja.
Sisi tutatumia wote fare. Tutatumia vijana fare na wasichana fare.
Kila mmoja mmoja.
Wenye wanakulanga fare na wenye wanatuma.
Na wenye wanakulwa.
Basi wenye wanakula na wenye wanakulwa. Basi. Very good.
Hapo inaingiliana bro.
Very good. Tuweke mahali pamoja na tuende tutafute viboko. Tuwatandike wote wenye wanakula na wenye wanakulwa.
Unachapa tena.
Ndio ikuwe funzo kwa Kenya.
Oh, kumbe hawa ndio wanapandishanga bei juu.
Vitu mingi, you know, nini uchumi inapanda kwa sababu yao.
Ayeyeye. Hapo uko na idea. Hapo iko sawa.
Unaonaje?
Hapo iko sawa.
Hiyo chama inaweza vuna ushindi.
Na si ndio bora tukue na agenda safi. Alafu mimi wacha nikupee yangu moja.
Alafu
Yako ni tatu.
basi.
Yako ni tatu.
Agenda ni tatu tu. Tatu.
Wacha niongeze nne.
Ongeza, ongeza.
Unajua nini?
Ongeza.
Unajua wewe andika.
Ongeza.
Unajua nini? Kwa hii agenda yako tatu, yangu ni nne. Tukishaingia kiti chote, sisi wote tukishaingia kwa hii chama, kila mtu atapata mapawa, atapeperuka kama malaika. Tutanunua. Kila mtu hatatumia transport. Juu fare sasa unaona mafuta sasa imepanda juu.
Ndio maana
Kila mtu atapata mapawa yake.
hii Kenya tunahitaji watu kama wewe.
Atapeperuka tu kama ndege.
Unaona? Na umefikiria kabisa.
Juu nimeona nilikuja from hapa tu Teleview mpaka hapa Sport Club 500.
Na
Kuuliza wanasema we mafuta imepanda.
hey, bwana, hesabu yako ni mzuri.
500, 500.
Unajua umenikumbusha kwa Biblia. Kuna wimbo anaimba, siku za mwisho tutapewa mabawa, siku za mwisho tutapewa mabawa, tutaruka kama njiwa kwa maji, tutaruka kama meli kwa maji.
Tuli. Ala, sababu inaingiana bro.
Hey, hiyo agenda ni mzuri.
Sasa inakuwa ngapi?
Imekuwa agenda 4.
4. Na tutimize hayo. Kwanza hii mafuta imepanda. Sijui utafanyaje hiyo mafuta. Na umeongea na preso?
Na kama unajua kwanza, unajua leo imekuwa siku ya Madaraka Day. Lakini kitu yenye imenishangaza mimi mwenyewe kama aspirant, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hajapea nafasi deputy wake kuongea,
Kuongea. Si kuongea ni ya everybody bwana.
even to say hi my fellow Kenyans.
Na katishe. Hakusema?
Hakuna, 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 hakuna.
Alikanyagia watu 90.
90.
Ai.
Haya, speech yenyewe imekuwa mrefu. Mpaka amechoka akasema, hii speech na leo mwenye aliunda ni mrefu.
Ni refu sana bwana.
Sasa sisi tunataka tuunde speech fupi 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 fupi.
Hata yenye hata wakiweka kwa hata mtu akisikiza haiendi kwa yani waendi kwa urefu, inaingia tu vup na inanyamaza.
Bas, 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 hiyo sasa. Hiyo sasa.
Si masikio imekuwa full memory sasa kwa hiyo full refu ama ulionaje?
Unajua masikio haijaingi.
Inachanga. Unaona ukisikianga vitu mingi inachanga.
Wacha nikwambie Alu, masikio ingekuwa imejaa kutokea tu nini tuingie shule.
Mpaka saa hii penye tuko.
Eh.
Ah, ingekuwa memory ilijaa kabisa. Ingekuwa masikio ilijaa.
Hapo ni kweli. Na unaona vile book ya chemistry vile ni wide.
Eh, bas, bas.
Uingie tena history wide. Uingie wapi?
Ndio hiyo.
Plus tena yenye mama yako na baba yako wanakukombanisha na bado inaingia tu.
Eh, inaingia, inaingia, inaingia.
Ah, hii masikio nayo. Nyau mimi GB kama umefanya research.
Masikio ya binadamu kulingana na utafiti inaweza kuwa 1.2 M GB.
Eh. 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 Ah, umendanganya. Ni endless memory.
Bas.
Endless, nimefanya research.
Lakini unajua mimi research, unajua research ya mwanadamu hii ni research yangu.
Endless. Eh. Eh. Hiyo ni yako, yangu ni endless.
Eh, eh.
Juu how comes unasikianga kila kitu, unasikianga music ya Rayvanny. Unasikianga mara unasikianga radio. Unasikianga hivi hivi.
Eh,
Kama ingekuwa inajaa, ingekuwa imejaa. Hata hiyo 1 hata hiyo 1.5 hiyo ingekuwa imejaa tangu uingie Nazareth.
ingekuwa imejaa. Oh, ni kweli.
Ingekuwa imejaa kitambo.
Kwa hivyo mimi hapo hesabu yangu sikupiga.
Eh, ni endless. Eh.
Sasa na ujumbe wa mwisho kwa wananchi.
Eh. Eh. Ujumbe wa mwisho sasa, peana ujumbe wa mwisho.
Mwananchi, kama unaniona usipige mwingine ngumi kwa sababu ya nini, ya election.
Usipige wewe.
Wewe mwananchi,
Wewe kwasha wewe bana.
usipige mwingine ngumi ati sababu nini, mgombea wangu wa urais Kalonzo Msyoka hajapita ama William Ruto hajashinda ama Raila hajashinda.
Hapana. Ni Mungu alichukua bana. Ni nani alichukua?
Ni Mungu ndiye alichagua.
Na Mungu anachukuanga uongozi kwa hii Kenya.
Kwa hivyo wewe nikikupata unaonyeshea mtu kidole tarehe 9, tarehe 9, hey, utaona eh.
Washa wewe. Sawa.
Sasa tudumishe amani. Hii Kenya ni ya sisi sote, Kenya ni ya makabila yote eh?
Eh. Zote. Na hakuna kuweka mpaka kwamba Mluya asipite hapa nini.
Kenya Hii.
Ah, we must interact.
Mtu kwanza akikuuliza wewe ni kabila gani, utamwambia aje?
Mimi ni Mkenya bwana. Eh.
Bas, good. Hivyo tunataka hivyo kabisa eh.
Ala. Eh.
Sasa nini tunataka tupange hiyo ground, utakuja tuone vile maneno itakuwa
Na unajua nini? Kesho nitaenda place, ndaenda kuongea na kijiji hapa kijijini hapa hivi.
eh. Eh,
Naenda kuongelesha hao wote, alafu nilete hiyo data sasa.
alafu
Naenda kuconvince eh.
campaign tunaenda kupiga kampeni yetu na punda eh, punda
Punda. Oh, juu Mungu alisafirianga punda.
eh, alafu najua punda ngoja
Yaani kampeni yetu nataka iende na Mungu.
na Mungu mbele.
Na tunaweka Mungu mbele.